The Hague. Kesi ya rais wa zamani wa Ivory Coast imeanza leo hii mjini The Hague, miaka 5 baada ya machafuko ya uchaguzi kuivuruga nchi yake na kupelekea watu 3,000 kupoteza maisha. Laurent Gbagbo, rais wa kwanza wa zamani kusimama kizimbani mjini The Hague katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC, amekanusha mashtaka yanayomkabili ya uhalifu dhidi ya binadamu pamoja na mshtakiwa mwenzake, kiongozi wa zamani wa wanamgambo Charles Blé Goudé. Waendesha mashtaka wamemtuhumu kiongozi ambaye alikuwa na ushawishi mkubwa katika nchi yake kwa kubuni mipango ya kuendelea kung'ang'ania madaraka baada ya kushindwa na hasimu wake mkubwa Alassane Ouattara katika uchaguzi wa mwezi Novemba mwaka 2010. Gbagbo na mshirika wake wa karibu, kiongozi wa zamani wa wanamgambo Charles Blé Goudé mwenye umri wa miaka 44, watatakiwa kujibu mashtaka manne ya uhalifu dhidi ya ubinadamu kwa kuhusika katika kampeni ya mauaji makubwa, ubakaji na ukandamizaji.